Lakini wachawi wanatumia kufuli, na sisi leo tunawageuzia kibao. Kufuli zao wanazozitumia leo tunawarudishia wenyewe na kuziharibu katika jina la Yesu. Wale wahudumu mzikusanye sasa hizi. Sikiliza vizuri. Kufuli hii mchawi anaweza kuitumia kufunga mambo yako, na nitakwambia wanavyofanya. Wachawi wanaweza kunuia wakashika kufuli kama hii. Wao wanachokifanya tutafanya tofauti. Wao wanachukua kufuli alafu wanaenda baharini, au wakiwa nyumbani lazima wamalizie baharini. Wanachokifanya wanasema wakiwa wamefunga kama hivi, wananuia, wanasema mama yule Rose na mume wake mwaka huu waachane, mwaka huu watengane, nimefunga ile ndoa. Wananuia, wanasema sema maneno mengine, wanaweka weka vitu vingine, wanafukiza udi. Wakimaliza wakiwa wamefunga namna hii, wasipotaka ufunguliwe, wanaichukua ikiwa imefungwa namna hii, wanaenda mpaka baharini. Wakifika baharini, wanaitupa ndani ya bahari papo hapo. Wakishanuia mambo yao yote, wanatupa baharini. Kuna agano la bahari na majini. Sasa ndio unashangaa nyumba yako mambo yanaanza kufungika. Mume alikuwa anakujali hakujali, mume alikuwa anatoa pesa atoi, mara nyumba ndogo, mara vituko, mara makofi, mara talaka. Yani wanafunga kila kitu. Na kuna watu wako hapa mambo yao yamefungwa kwenye kufuli. Leo tunayafungua kwa jina la Yesu. Nasema leo tuna sasa hawa wakikufunga hawafungui, wanaondoka. Lakini pia mtu anaweza kunuia wakati ameambiwa na mganga, shika kufuli na ufungue. Wakafungua. Anapofungua namna hii, anaanza kunuia maneno fulani ili mambo yake, biashara yake, kazi yake, anasema sema, anatumia na yeye manuizi, anafukiza. Akishanuia anaenda tena kutupa baharini, anajua mambo yake yamepokelewa na kuzimu. Leo nimekuagiza uje na kufuli kama hii. Ninajua kuna vitu umefungwa, iwe kwa uchawi wa mafundo, uwe uchawi wa kufuli, tulisoma makomeo, uwe uchawi wowote uliofunga kitu chochote kuzuia maziwa na asali mwaka huu, nimesimama kama kuhani wa Bwana. Kile kilichofungwa, shika kufuli yako, inua juu, sema ninafungua. Lakini wachawi wanatumia kufuli, na sisi leo tunawageuzia kibao. Kufuli zao wanazozitumia leo tunawarudishia wenyewe na kuziharibu katika jina la Yesu. Wale wahudumu mzikusanye sasa hizi. Sikiliza vizuri. Kufuli hii mchawi anaweza kuitumia kufunga mambo yako, na nitakwambia wanavyofanya. Wachawi wanaweza kunuia wakashika kufuli kama hii. Wao wanachokifanya tutafanya tofauti. Wao wanachukua kufuli alafu wanaenda baharini, au wakiwa nyumbani lazima wamalizie baharini. Wanachokifanya wanasema wakiwa wamefunga kama hivi, wananuia, wanasema mama yule Rose na mume wake mwaka huu waachane, mwaka huu watengane, nimefunga ile ndoa. Wananuia, wanasema sema maneno mengine, wanaweka weka vitu vingine, Zaudi wakimaliza wakiwa wamefunga namna hii, wasipotaka ufunguliwe, wanaichukua ikiwa imefungwa namna hii, wanaenda mpaka baharini. Wakifika baharini, wanaitupa ndani ya bahari. Papo hapo wakishanuia mambo yao yote, wanatupa baharini. Kuna agano la bahari na majini. Sasa ndio unashangaa nyumba yako mambo yanaanza kufungika. Mume alikuwa anakujali hakujali. Mume alikuwa anatoa pesa hatoi. Mara nyumba ndogo, mara vituko, mara makofi, mara talaka. Yaani wanafunga kila kitu. Na kuna watu wako hapa mambo yao yamefungwa kwenye kufuli. Leo tunayafungua kwa jina la Yesu. Nasema leo tuna sasa hawa wakikufunga hawafungui, wanaondoka. Lakini pia mtu anaweza kunuia wakati ameambiwa na mganga, shika kufuli na ufungue. Wakafungua. Anapofungua namna hii, anaanza kunuia maneno fulani ili mambo yake, biashara yake, kazi yake, anasema sema, anatumia na yeye manuizi, anafukiza, akishanuia anaenda tena kutupa baharini. Anajua mambo yake yamepokelewa na kuzimu. Leo nimekuagiza uje na kufuli kama hii. Ninajua kuna vitu umefungwa, iwe kwa uchawi wa mafundo, uwe uchawi wa kufuli, tulisoma makomeo, uwe uchawi wowote uliofunga kitu chochote kuzuia maziwa na asali mwaka huu. Nimesimama kama kuhani wa Bwana. Kile kilichofungwa, shika kufuli yako, inua juu, sema ninafungua. Funga. Walifunga biashara yako, walifunga kazi yako, walifunga biashara yako, walifunga kazi yako, walifunga nyumba yako. Kuna watu wengine wamefunga hata viwanja haviendelezwi, majengo yameishia katikati, wamefunga ndoa, wamefunga usiolewe, wamefunga uchumba, kila kitu kimefungwa. Leo kwa ishara hiyo hiyo, silaha ile ile waliotumia, kama Goliathi alivyosema, umenijia kwa upanga, utakwenda kukumaliza leo. Inua hiyo kufuli iliyofungwa, sema mara saba, ninafungua. Ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya kufungua. Sasa kuna watu walikuwa wamefungwa, tumefungua. Sasa tunataka tufunge, adui asikuweze, adui asichezee nyumba yako. Biblia inasema mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Nataka unuie maneno yote unayoyajua wewe, useme ninafunga njia za mashetani, njia za uchawi, njia za mateso, njia za magonjwa, ninafunga. Inua kufuli yako, anza kunawia, anza kuomba, useme ninafungua na useme ninafunga mambo yote mabaya, mateso yote, magonjwa yote, shida yote, ninafunga kwa jina la Yesu. Haya mateso, hawa adui, njia zao nazifunga, mateso yao nayafunga, mabaya yao nayafunga. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Nyumbani wewe utapelekwa baharini, wewe utaenda nyumbani, kamata nyundo. Ndio maana nikwambia usije na ya kutumia, uje na ya kuharibu. Imeandikwa neno la Bwana ni nyundo. Ukifika nyumbani wewe mwenyewe uwe kama kichaa, uanze kusema wote waliofunga ninawabomoa, ninawabomoa. Upige nyundo mpaka kufuli yote iharibike. Uko tayari kufanya hivyo? Uigonge gonge wewe mwenyewe huku ukiwa unaomba, ukiwa unauinuia, unapiga nyundo, unapiga nyundo. Haya nayafanya kila mahali. Upige hiyo wewe mwenyewe ukiwa unanuia, unasema ili ninaivunja kufuli la wachawi, kufuli la mapepo, kufuli la magonjwa, ninavunja kila silaha zao, makufuli yao, makomeo yao ninayavunja. Utayapiga piga mpaka uhakikishe. Sijui kama una nyundo utafanyaje, hata kama ni jiwe sawa, hata kama ni mwiko, kama utapasua sawa, chochote, kama chuma chochote, upige pige hiyo kwa imani. Wao wanatupa baharini, sisi tunabomoa kwa mikono yetu na kwa maombi yetu katika jina la Yesu. Wangapi wamenisikia? Inua mikono, sema amen. Sema tena amen. Sasa nataka kuomba. Jibu vile umeshafungua, na sasa tunakwenda kuweka uthibitisho. Hakuna kitakachosalia juu yako. Weka mikono yako juu na useme kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, niko hapa unifungue. Paza tena sauti, Bwana Yesu, niko hapa unifungue. Kila kamba ya kuzimu, kila komeo la kichawi, kila nguvu ya giza inayofuatilia fuatilia leo iteketezwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, niko tayari sasa, nifungue sasa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu hivi. Kuna kitu kinatimka hapa, alafu utatikisa hiyo mikono namna hii. Hiyo ni ishara ya kwamba unaachana na vitu. Tikisa tu, kuna nguvu inakuja juu yako. Tikisa tu, kuna vitu vinaanza kutokea. Tikisa hiyo mikono, tikisa hiyo mikono, kuna kitu kinatokea. Rapa shekea. Hey! Naona hiyo nguvu inakuangukia. Ya kwanza ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tikisa hiyo mikono, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa na yale maroho, yale maroho, yale maroho, yale maroho, yale maroho. Ndio hiyo, ndio hiyo, inakuachia kwa jina la Yesu. Haya, wewe jini, wewe pepo, anza kupiga kelele hata kabla sijafika kwako. Tetemeka na wende, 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 na wende. Haya, haraka wewe jini, huyu mtu anafunguliwa leo, huwezi kumfunga tena. Huo ugonjwa, hilo tumbo, hilo tumbo, hayo maumivu, hayo maumivu ya kichwa, hayo maagano ya uchawi yanateketea leo, yanateketea leo, yanateketea leo katika jina la Yesu Kristo. Reboshakabayasika rikatarabasika. Naiona nguvu ya Bwana inaanza kushuka, inashuka kwako, ndio hiyo inakuja kwa jina la Yesu. Rapapapapapa, pokea kwa jina la Yesu. Hey, hey, hey. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Watumishi, endelea, ni zaidi ya kuomba tu. Omba tu, omba tu. Angalia huyo, angalia huyo, angalia huyo. Aya, achia, achia huyo, achia huyo, achia huyo, achia huyo, achia huyo. Rapashaka.
Rakashaka, rakashaka, rakashaka. Ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakapashaka yekaraba, vita yako imeisha. Hey, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita. Hey, hey, hey. Shakapaya sakaraba rakasaka shandaraba, msaidie huyu kwa jina la Yesu. Roho ya adui achilia we mama, roho ya ujauzito haitaondoka kwako. Shapasikarapayasa ramakatarababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Likapayasata rama ya shaka, ninafungua, ninafungua, ninakufungua kama tulivyofungua haya mara moja. Ninafungua vifungo vyote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inayokutesa rikashandaraba, hey, hey, msaidie huyu, msaidie huyu, hey, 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 mlete hapa kwa jina la Yesu. Saidia huyo, kemea huyo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inakufungua. Ninaweka mkono wangu juu yako kwa jina la Yesu. Nafungua walioyafunga mara moja, walichofunga chomoka kwa jina la Yesu. Walichofunga hey, hey, kwa damu ya Yesu, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Roho ya adui achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Hey, roho ya adui haitakufunga tena. Shama ya seka, kila walichosema kibaya nimekiondoa. Utajifungua salama, utajifungua salama kwa jina la Yesu. Shapakasea maya zaraba. Ehe, naona maneno yaliyotamkwa juu yako, maneno yaliyotamkwa juu yako kwa jina la Yesu. Wish! Total deliverance kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wameisha kwa jina la Yesu. Rama ya sheka, romo ya sha, saka ya ndorobasika. Inua mikono juu, inua mikono yako juu, weka mikono kwenye kichwa, mikono yote miwili weka kwenye kichwa. Kuna watu wamebeba vitu wasiovijua. Kuanzia leo, chochote kilicho juu yako, mzigo wa uchawi, mzigo wa maneno, ninauondoa juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa. Kuanzia leo ninawabariki, ninawabariki, hawatabeba mabaya tena. Ninapokaa natamka neno la kinabii kama nilivyokaa kwenye kiti kizuri. Weka mikono yako kwenye moyo wako, sema Yesu, naomba rehema katika jina la Yesu.
Dakika 5.
Nyosha mikono yako juu. Anashuka kwa rehema na neema kwako. Repakata suteke pakatia. Sikia nguvu ya rehema hiyo. Repakatuseketa ya manda. Raina suteke pekedibosa kataya. Lese kusa kapela manesi katu. Rurusa kapala kadia. Rehema na neema, rehema na neema. Rehema na neema. Ile iliyokushinda utaishinda. Rehema ziwe juu ya kata sefarubabe rimanusa katelebesia rakadushe bekezi paradea riko shapalakuse peladea rimo shanda kusakataya rekosekete. Hata kama kufuli ilidumbukizwa kwenye bahari, rehema na neema inakufuata. Ile kufuli yenye kutu, ile kutu ina kufuli imepasuka, kufuli inafunguliwa, anaasiliwa huyo, anakimbia huyo, anatoka baharini, anatoka mtoni, anatoka shimoni, anatoka mawindo. Ndio huyo mwingine, huyo hapo, mwingine pale, anatoka shimoni, anatoka gerezani, anatoka baharini, anatoka porini, maana kufuli imepasuka. Huyo wa kwanza, huyo mwingine, huyo mwingine anatoka, kimbia, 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 ondoka hapo, kimbia, usikae hapo. Repa ya katara baba zakapa. Hey! Hey! Uzao wako unatoka baharini, unatoka baharini, kufuli inapasuka, kufuli repashakatuza baba. Ndoa yake inatoka, ndoa yake inatoka, watoto wake wanatoka, watoto wake wanatoka. Acha atoke, acha atoke, kimbia, kimbia, ondoka, usikae hapo, kimbia, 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 njoo kuishe, njoo kwenye nuru, toka gizani, toka gizani, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru. Kimbia kwa miguu yako, miguu yako, miguu yako ya
Wakasimulie matendo makuu mahali hapa, jina lako umelisimamisha. Nimetamka imekuwa katika jina la Yesu, na watu tuseme amen mara 13. Amen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ya kuangusha. Ninyi watu mmebarikiwa sana. Amani na iwe kwenu. Inua mikono yako kwa Bwana milele. Amen. Gusa watu watatu, mwambie.